Kwa jina la Yesu. Acha kulala wewe, acha kulala wewe. Simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako. Iko neema juu ya maisha yako. Simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako, simama kwa zamu yako. Baba, Baba, ikatarabokita idorobo kairabo, achilia neema yako Baba, achilia rehema Baba, ni huduma yako. Rehema juu ya Chamdungwe, rehema juu ya watoto wako, wahudumie. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Tanzania. Bwana kuhudumie unayenitazama. Bwana kuhudumie mchana wa leo, ahudumie watoto wako kwa jina la Yesu. Simama kwa zamu yako tu, utauona wokovu wa Bwana, utauona wokovu wa Bwana, utauona wokovu wa Bwana. Somo letu la leo, kwa nini unaishi? Wewe ambaye unaandika, andika somo, kwa nini unaishi? Watu wengi hawajajua kwa nini wanaishi. Bwana wabariki sana, na mlioko hapa mseme amina kubwa kama mumeelewa kwa jina la Yesu. Topiki yetu inaitwa kwa nini unaishi? Amen. Muulize ndugu yako aliye upande wako, mwambie hilo swali. Muulize kwa nini unaishi? Mwambie nipe jibu. Amekujibuje? Anaishi kwa neema ya Mungu. Tuanze na andiko letu la msingi, kitabu cha Yona. Andiko letu la msingi ni kitabu cha Yona. Leo nitaongea kitabu cha Yona chote. Kitabu cha Yona kina sura 4, kina mistari 48. Ni kitabu cha 10 kati ya vitabu 17 vya manabii katika Agano la Kale, lakini ni kitabu cha 32 katika mtiririko wa vitabu vyote 66 vya Biblia. Kwa hiyo vitabu vilio mbele ya Yona ni vitabu 34. Hiki ni kitabu cha 32. Kimeandikwa mwaka wa 660 hadi 655 KK. Kimetumia miaka 5 kuandikwa na mwandishi ni Yona. Maana ya Yona, maana yake njiwa. Jina Yona linaitwa njiwa. Tafsiri ya neno Yona ni njiwa. Lakini huyu Yona ni yule mtoto wa mama mjane wa Sarepta, mtoto wa mama mjane wa Sarepta. Mama mjane wa Sarepta ni mama ambaye alitembelewa na mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya wakati amefika pale nyumbani kwake, akafika akamwambia, mama, naomba niletee maji ya kunywa, nina kiu. Mama yule alipoondoka kwenda kuleta maji, Eliya akamuita tena, akamwambia, mama, samahani, naomba usilete maji, niletee kipande kidogo cha mkate nile. Mama yule akasema, mimi mtumishi wako, mimi hapa ninaokota kuni ili nipike mkate ambao nina konzi moja ya unga, tule na mwanangu tukafe. Yule mwanaye yule ndo anaitwa nani? Yona. Haleluya, piga kelele, sema amen. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa maajabu, na tunaona adui alipanga kabisa familia hii ife kwa njaa ili kitabu cha Yona kisiandikwe, lakini Mungu alivyo ajabu akatuma nabii kwenda pale ili maisha ya Yona na mama yake yaendelee. Anayeelewa nisikie akisema amen, amen, amen. Kitabu cha Yona kina maswali 11. Kina maswali 11, kina maswali 11 ambayo nataka tuyaone katika somo letu la leo. Kina maswali 11. Maswali haya 11 yapo kwenye mistari 8 ya kitabu cha Yona. Mnanisikia vizuri? Wangapi wananisikia? Punga mkono kama tuko pamoja. Sasa tuanze na mstari wetu wa msingi ambao unaitwa mstari wa ufunguo, Ekivens. Mstari wa ufunguo, Yona 4:10 hadi 11. Yona 4:10 hadi 11. Nimekwambia kitabu kina sura 4 na kina mistari mingapi? 48. Ni kitabu cha 10 kati ya vitabu 17 vya manabii wa Agano la Kale, kitabu cha 10, lakini ni kitabu cha 32 katika mtiririko wa vitabu 66 vya Biblia. Kina maswali 11 katika aya hizi 8. Na Yona ni mtoto wa mama mjane wa Sarepta. Wanaoelewa waseme amina tena. Mama mjane huyu mume wake aliitwa Amitai, na tunamuona Amitai sura ya kwanza ya Yona mstari wa kwanza, tunaona jina la mume wa huyu mama mjane. Mjane ni mtu gani? Ni mtu aliyefiwa na nani? Haleluya. Naomba andika utangulizi wetu, twende. Jambo namba 1, kitabu cha Yona kinaonyesha watu wanaoishi duniani ni wa thamani sana na Mungu anawapenda sana. Kitabu cha Yona, andika, kinaonyesha watu wanaoishi duniani ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani sana, mwenzako ni wa thamani sana. Sema mimi ni wa thamani sana. Sema, sema kwa nguvu, sema mimi ni wa thamani sana.
Mimi ni wa thamani sana,
Naweza kutumwa kwenda popote kupeleka ujumbe.
naweza kutumwa kwenda popote kupeleka ujumbe.
Naweza kuletewa, sema, mtu aniambie ujumbe wangu.
Naweza kuletewa mtu aniambie ujumbe wangu.
Kama umekaa na mtu anasinzia, piga kofi, sio dhambi. Haleluya, piga kofi. Watu wanaoishi duniani ni wa thamani sana na Mungu anawapenda sana. Hiyo ni Yona 4:9 hadi 10. Yona 4:9 hadi 10, unaweza ukaendelea mpaka 11. Lakini jambo la pili ambalo nataka ulifahamu kwenye kitabu cha Yona, watu wanaoishi duniani ni bora sana mbele za Mungu. Hapa siongelei waliookoka, naongelea wote wanaoishi duniani ni bora sana mbele za nani? Za Mungu. Ndio maana Mungu anawanyeshea mvua. Saa hizi mvua imenyesha, imenyesha kwa waliookoka tu, eh? Jua likiwaka linawaka kwa waliookoka tu. Pumzi wanayo waliookoka tu. Uzima wanao waliookoka tu. Kwa hiyo uelewe hilo. Yona anaongea juu ya watu wanaoishi duniani kwamba ni bora sana mbele za Mungu. Hiyo ni Yona 3 mistari yake 10. Yona 3 mistari yake 10. Kitabu cha Yona 3 kina mistari 10. Yona 3 mistari 10 yote inaonyesha Yona anaongea juu ya watu wanaoishi duniani ni bora sana mbele za Mungu. Ndio maana Mungu alimtuma kwa wale watu. Kama unaelewa sema amina nzuri.
Amina.
Lakini jambo la tatu ambalo nataka ulione ndani ya kitabu hiki katika utangulizi ni watu wanaoishi duniani wote wanahudumiwa na Mungu kila siku. Kwa hiyo tupo duniani kuhudumiana.
Hebu sema kuhudumiana.
Kuhudumiana.
Haleluya. Kwa lugha nyingine inaitwa kushirikiana. Biblia inasema hiyo ndiyo sadaka pekee inayompendeza Mungu. Ukisoma Ibrania 13:16 anasema msiache kutenda mema. Lile neno kutenda mema ni kuhudumiana na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Sadaka kama hizi, kuhudumiana ni sadaka, ni utoaji. Ndio maana sio wote wanaojua kuhudumia, wachache wanaojua kuhudumia, kwa sababu ni jambo maalum linalompendeza Mungu. Ukipewa mtu mhudumie, ni kazi sana kumhudumia inavyotakiwa. Haleluya, kuhudumiana. Kwa hiyo Yona anaonyesha watu wanaoishi duniani wote wanahudumiwa na nani? Na Mungu aliye juu. Kila siku Mungu anakuhudumia. Hebu sema Mungu ananihudumia.
Mungu ananihudumia.
Sema tena kwa ujasiri.
Mungu ananihudumia.
Mbona unasema kinyonge sana kama vile ni uongo?
Mungu ananihudumia.
Nikuonyeshe vile Mungu anavyokuhudumia. Pumzi ulionayo ni ya kwako. Amen. Ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ni Mungu amekupa. Amekuhudumia, hajakuhudumia?
Ananihudumia.
Nguvu za kuja kanisani nani amekupa?
Mungu.
Neema ulio nayo ya kuokoka nani amekupa?
Mungu.
Tungeanza kutaja hapa kwamba toka uzaliwe ile pumzi unayovuta ungekuwa unalipa shilingi 100 kile unavyopumua, 100 100 100 toka umezaliwa. Hivi unajua mwanadamu anapumua mara ngapi kwa lisali moja? Maana hiyo ni sayansi sasa. Hivi ulishawahi kuhesabu kwamba ngoja leo niangalie lisali moja, saa hizi ni saa 4 mpaka saa 5, haya naanza kupumua 1, 2, 3, 4. Ungekuwa unatoa 100 100 kile unapopumua, ungeweza kulipa? Tungeishi? Sema Mungu ananihudumia. Haleluya! Hey! Bwana anatuhudumia. Ndiyo maana ameleta injili cha mdumbwi na ametoa watumishi wake pale waje hapa kukuhudumia, kwa sababu anakujali, kwa sababu anakupenda. Sema amina wewe. Bwana anakuhudumia halali kwa ajili ya watoto wako, halali kwa ajili ya ndugu zako, halali kwa ajili ya wanao, halali kwa ajili ya mifugo yako, halali kwa ajili yako. Kwa nini usisimame umwambie Bwana asante kwa sababu unanihudumia, kwa sababu unanihudumia? Sema amen. Nisikie kelele na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Nami nakuombea Mungu aendelee kukuhudumia zaidi ya kawaida. Sema amen, amen, amen.
Amen.
Tunahudumiwa na Mungu aliye hai. Mume wako anaweza akachoka kukuhudumia, Bwana yupo kwa ajili yako. Acha kulia. Baba yako anaweza akakuhudumia, wakati mwingine akaondoka. Yupo Bwana asiyeondoka, yupo Bwana asiyeondoka, yupo Bwana asiyeondoka. Baba yangu askofu anaweza akakuhudumia akakatisha huduma, lakini Mungu aliye hai yeye anaweza kukuhudumia. Piga kelele wewe, sema amen. Bwana kuhudumie, Bwana kuhudumie, Bwana kuhudumie, Bwana hudumie wanao, ahudumie ndoa yako, ahudumie nyumba yako, ahudumie nyumba yako, ahudumie watoto wako. Bwana kuhudumie. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto muhudumiwe. Piga kelele na vigelegele kwa Yesu aliyejaa neema na uweza. Hakuna anayeweza kuzuia.
Kuna wakati mwingine wanadamu wanaweza wakakunenea mabaya, lakini nakwambia hawatazuia huduma ya Mungu juu yako. Bado Mungu atakuhudumia, bado Mungu atakuhudumia, bado Mungu atakuhudumia. Cha Mungu, usimuache Yesu, usimuache Yesu, usimuache Yesu, usimuache Yesu, usimuache Yesu mama, hata kama umeonewa, hata kama umeishiwa, Bwana anakuwazia mema. Alimhudumia Yona, alimhudumia Yona akiwa na mama yake. Wamemaliza unga, wakati unga umeisha, mama yule amebakiza unga ngozi moja, wanaokota kuni waende kufa. Bwana akamhudumia. Natume watu leo lete watakao kuhudumia, Bwana walete watakao kuhudumia, watakuhudumia, maana wametumwa na Mungu aliye hai. Mwinue Yesu, sema amen. Hebu kila mmoja mwambie Bwana neno la shukurani, mwambie Bwana neno la shukurani. Nasikia kuomba kwa ajili ya neema ya Bwana ambayo ametupa. Wako wagonjwa wamelazwa, hawana miguu, wengine hawana macho. Wewe una macho, wewe una miguu yote. Kwa nini unaishi? Kwa sababu yupo anayelipa gharama kwa ajili yako, yupo anayelipa gharama. Kuna anayelipa gharama kwa ajili ya maisha yako. Natangaza leo, iko gharama ya Mungu aliye hai. Mwambie Bwana neno la shukrani mchana wa leo.
Asante Yesu.
Mwambie Bwana neno la shukrani mchana huu. Mwambie Baba, ninakutukuza kwa sababu unanihudumia. Wewe uliyemhudumia Yona akiwa na mama yake, baba wa Yona kafa, Mungu akaandaa mpango kwa ajili ya Yona. Bwana andae mpango kwa ajili yako. Bwana anaandaa mpango kwa ajili yako mama. Acha kusononeka wewe, acha kuangalia wanadamu. Wanadamu hawana chema. Yuko aliyekuokoa, yeye anakuhudumia. Akuhudumie leo, ahudumie watoto wako mpaka hapo amewahudumia. Kuna wengine wamekufa na magonjwa mabaya, lakini Bwana wa milele amewalinda watoto wako. Kama sio huduma ya Mungu ni nini? Mwambie Baba asante, asante. Karabokita chamudumbwi, chamudumbwi. Bwana amenileta niwaambie neno hili. Pokea huduma ya Bwana, pokea huduma ya Bwana. Bwana anawahudumia, Bwana anawahudumia. Mungetambua hilo, hilo peke yake linatosha kuwa uaminifu mbele za Bwana. Hilo peke yake linatosha kumwabudu Mungu ibada zote. Hilo peke yake linatosha kumtolea Mungu zaka za ng'ombe ulizo nazo. Unakataa kutoa zaka za ng'ombe ulizo nazo kwa sababu unaona ni akili zako, lakini nataka nikuambie kuna watu waliibiwa hizo ng'ombe wakafilisika. Kuna watu walikufa wakaacha hizo ng'ombe. Wewe uliye na mifugo, toa zaka kamili ya hiyo mifugo yako. Bwana ndiye anayehudumia, yeye ndiye anayeleta mvua, yeye ndiye anayeleta majani. Kuna wakati mvua hainyeshi kwa sababu ya wewe uchoyo wako. Inatosha kumwambia Bwana asante. Kanda rabokita, kanda rabokita. Yona alihudumiwa na Elia. Elia ameenda pale akatamka neno moja tu, akamwambia.
Yule mama yake Yona ya kwamba nitengeneze mkate nile mimi kwanza, ili Mungu akuhudumia. Anatoa kanuni, lazima mutangulize kwanza, mutangulize Mungu kwanza. Wewe mutangulize Mungu kwanza. Ukimutanguliza Mungu, yeye atakuhudumia, yeye atakuhudumia, yeye atakuhudumia. Pokea neema cha mdungu ya kuyaelewa mambo haya. Karabushi katirabukita. Hebu inua mikono yako juu, mshukuru Mungu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana neno la shukrani. Hebu piga picha vile Mungu alivyokuhudumia toka unazaliwa mpaka leo. Umempa nini Mungu cha thamani wewe? Umempa nini Mungu cha thamani wewe? Weka mikono yako miwili juu. Iko huduma Mungu anahangaika na maisha yako, watoto wako wanakuwa vizuri kwa sababu kuna anayelipa gharama. Wakati Mungu ananipitisha kwenye kitabu cha Yona, nikatambua mambo ya ajabu, ndipo nilipomwambia Bwana, kumbe wewe unanihudumia. Kuna wakati wanadamu wanaweza wakakuchoka, lakini yupo asiyekuchoka, anaitwa Jehova Shama, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Mungu aliye hai. Yeye hakuchoki, yeye hakuchoki, yeye hakuchoki. Kwa nini usimwambie asante? Kwa nini usimwambie neno moja tu? Kwa nini usiseme neno la shukrani? Kwa nini usimwambie Bwana neno la shukrani? Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Peke yako ni wewe, peke yako naweza, peke yako wewe ni Baba, sijaona kama wewe. Kitabu cha Yona, soma kitabu cha Yona. Bwana alimhudumia Yona akiwa kwenye hatari, yuko ndani ya tumbo la samaki. Bwana akamhudumia, akuhudumia leo.